Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Waswahili husema kuvunja kwa pakacha ni nafuu ya mchukuzi. Na mara nyingi mambo magumu yanapokupata, amini kuna watu wanaponda raha ambayo haijawahi kutokea. Lakini pia wakati wewe ukiendelea kuponda raha, amini kwamba kuna watu wanapata tabu maishani, wanatamani wangepata hata theluthi tu ya ile raha ambayo wewe unaiponda, pengine ingekuwa ni faraja katika maisha yao. Mambo haya yamekuwa yakithibitika sana hasa kwa upande wa mahitaji ya binadamu, hususan katika suala la chakula. Yako mataifa ambayo yamekuwa yakitumia chakula vibaya kwa sababu chakula hicho kipo, na mfano mzuri ni hapa kwetu nchini Tanzania. Watu wengi tumekuwa tukila vile ambavyo tunataka na hatuoni haya kwenda kukimwaga chakula katika mashimo ya kutupa takataka. Lakini wakati hayo yakitokea, yako mataifa ambayo yanatamani hata hicho chakula ambacho kimetupwa katika mashimo ya takataka wangekichukua kikawa ni sehemu ya riziki zao kwa siku hiyo. Mambo ni magumu sana katika bara la Afrika. Karibu watu milioni 22 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakabiliwa na ukosefu mkubwa wa chakula. Hali hiyo ikiwa ni mbaya zaidi ikilinganishwa na mwaka jana, shirika la Umoja wa Mataifa limeonya. Mimi ni Castus Busolo kutoka Big Star TV. Karibu. Kwa mujibu wa shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa, idadi hiyo imeongezeka kutoka milioni 15.6 mwaka 2019 hadi milioni 21.8. Shirika hilo limesema hali hiyo imechangiwa na athari za janga la COVID-19 na kusababisha kupanda kwa bei ya chakula. Watu wengi walioathirika na tatizo hilo ni kutoka kaskazini na kusini mwa mikoa ya Kivu, Ituri na Kasai, kulingana na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa, yani FAO, alimaarufu kama FAO. Wakati hayo yakitokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa upande wa nchi ya Madagascar hali imekuwa ni mbaya zaidi, mbaya, mbaya mno. Chanzo cha habari kutoka huko nchini Madagascar kinaeleza taarifa hii kwa undani zaidi. Raia wa kusini mwa Madagascar wanakula mchanga uliochanganywa na ukwaju kwa sababu ya kiangazi ambacho kimeharibu zao linalotegemewa na wenyeji, kwa mujibu wa shirika la habari la AFP. Tunauita udongo wenye kuhimili kiangazi kwa sababu unaruhusu ukwaju kukua na kutusaidia kukabiliana na kiangazi, AFP imemnukuu mkulima mmoja wa eneo la Doda, Fandilava Noelisona. Siku hizi hatutafuti tena chakula, bali tunatafuta tu mbinu za kupata hata kitu chochote cha kuweza kushikilia tumbo zetu. Matunda ya dungusi ambayo watu huyategemea yamekauka kwa sababu ya ukosefu wa mvua. Aidha, shirika la AFP limemnukuu mkulima mwingine Avinai Idami ambaye anasema amegeukia uuzaji wa makaa kupata pesa za kukidhi mahitaji ya familia yake, angalau waweze kula hata muhogo tu mara moja kwa siku. Shirika la chakula duniani WFP linasema watu milioni 1.5 kusini mwa Madagascar wanahitaji msaada wa dharura wa chakula. Wakati wewe ukikusanya vyakula ambavyo vimebaki na kwenda kuvimwaga, yafaa ujue katika nchi ya Madagascar na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watu wanateseka, watu wanahangaika kutokana na janga kubwa la njaa. Mimi ni Castus Busolo. Nipe maoni yako kuhusiana na tatizo hili. Wewe mchango wako wa kimawazo ni upi? Tuelekeze huko nchini Madagascar na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako watu wanateseka kutokana na janga kubwa la njaa. Tafadhali usikilizapo na utazamapo taarifa hii, basi kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Siku njema. Asante.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.